Linaweza likawa ni jambo zuri kwelikweli ama linaweza likawa ni jambo baya kwelikweli kwa wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika hii inaweza ikawa ni taarifa ya kushtusha kwelikweli kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni jambo gani hilo? Basi nakusihi salia nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hizi za michezo pamoja na burudani. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kila siku kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24 kutokea ndani ya Swahili Sports. Ebana, dirisha la usajili ndicho kitu ambacho kinangojewa kwa hamu kweli kweli kuona ni timu gani inamtambulisha mchezaji gani ama timu gani imemsajili nani. Basi ni dirisha hili dogo la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa rasmi kabisa, lakini imekuwa ni jambo la ajabu kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa kile ambacho kimekwenda kutokea hii siku ya leo. Hakuna mtu ambaye aliweza kuamini kama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kufanya kitu cha namna hii. Tunatambua ya kwamba mchezaji Bernard Morrison Super Ben ni mmoja ya wachezaji wazuri, lakini kitu ambacho kinamkosti ni tabia zake za utovu wa nidhamu, kitu ambacho ameshindwa kudumu kwenye timu nyingi kweli kweli hapa barani Afrika. Tunakumbuka ya kwamba mchezaji huyu ameshawahi kuchezea nchini Afrika ya Kusini, lakini kitu pia kilichomtoa huko ni utovu wa nidhamu na kuja kwenye kikosi cha wananchi Yanga, pia akaondoka na kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako nako msimu uliopita akaamua kurejea tena kwa wananchi Yanga. Lakini taarifa zilizopo mpaka hivi sasa kwa mchezaji Bernard Morrison, ameweza kutimliwa ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, na hivi sasa basi mchezaji huyo kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo hili jambo kiukweli limepokewa kwa maoni tofauti tofauti kutokea kwa mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Morrison ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli ambao tunaamini ya kwamba wanaweza akawa msaada tosha kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club endapo hili dili litakuwa limekwisha kukamilika. Na tunasema ya kwamba Simba Sports Club lengo lao kubwa msimu huu ni kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kubeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, jambo ambalo limewafanya wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kufanya sajili kubwa kwelikweli. Hakika usajili wa Bernard Morrison kutokea ndani ya wananchi Yanga kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kinaweza kikawa ni kitu cha kushtusha kwelikweli kwa washabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bana, Simba wameweza kufanya usajili wa Bernard Morrison na kama kawaida ameweza kupewa jezi nambari 3 kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako kutokana na hiki kitu ambacho Morrison ameweza kukifanya? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports.